Kaka, nimefurahi kukuona. Una uzi wako wa Simba Sports Club. Utakuwa umelipa kiingilio leo.
Bila shida brother, nimelipa kiingilio VIP, nimetoa 10,000. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu Yanga kwa hii system ambao wameiweka Ally Kamwe. Ally Kamwe ni mbunifu sana wa vitu. Huwa mimi namsifu sana mtu anapokuwa anajaribu kutengeneza kitu kikatrendi kwenye klabu yake, kama swala la kusema kwamba bosi Ghalibu, bosi wa mpira, amesema anawaingiza mashabiki wa Yanga bure mzunguko, lakini sharti moja, uwe umevaa uzi wa Dar es Salaam Yanga African. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi kusema kwamba eti natoka kifua mbele naweza nikasema kuna ubaguzi ambao wamefanya. Hapana. Mimi ni mtu wa mpira, wao wametengeneza kitu kwa sababu ya mashabiki wao. Ili lengo shughuli ya leo ni wanachama wa Yanga. Kwa hiyo yeye bosi ameona kwamba awape ofa shabiki wa Yanga mzunguko, ili mradi tu uvae t-shirt yako ndo kiingilio chako. Kwa hiyo ile mimi nimewapa pongezi viongozi, walikaa chini wakajaribu kuibuni, imetrendi na ikaingia kwa mashabiki na kweli wamejitokeza. Nenda nikasema mimi kwa binafsi kabla hatujaangalia kiufundi zaidi mechi ya leo, kwanza nawapongeza sana uongozi wa Yanga.
Yanga inakufurahisha sana kuitazama, ndio maana haukosi katika mechi zao.
Sio Yanga tu, kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira, napenda sana mpira kuliko timu. Kwa hiyo huwa nafurahia sana, hii ndio burudani yangu, huwa nafurahi ninapokuja kuangalia burudani ya mpira. Hii ndo furaha yangu. Kwa hiyo hakuna mechi, nafikiri wewe hamna mechi yoyote ya Yanga, timu ya taifa, wanawake, huwa mimi ni mhudhuriaji sana katika swala la soka.
Sawa, mchezaji gani ambaye Yanga anakuvutia sana kumtazama?
Of course unaposema timu, mimi nasema general wachezaji ya leo wa Yanga wamejitoa kwa asilimia kubwa, lakini Zouzoua Pacome ni mchezaji ambaye ana classic kubwa sana ya CAF.
Lakini
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi naiomba uongozi wa Yanga kwa siku hii ya leo, kuanzia leo hii Desemba, wachukue mshahara wa Ally Kamwe waustopishe kwanza, wampe kidogo Zouzoua Pacome mwezi huu wa Desemba. Ule mshahara aliokuwa anataka wampe Ally Kamwe wauchukue wamuongezee kwenye mshahara wa Zouzoua Pacome. Ni mchezaji ambaye ana klasiki kubwa sana sana sana. Nazungumzia CAF Champions League kwa sababu ni mchezaji ambaye ana magoli matatu. Ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana. Kwa sasa hivi anazungumzika sana katika bara la Afrika.
Kwa nini umesema mshahara wa Ally Kamwe uende kwa Pacome?
Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye amejitoa sana katika hizi mechi tatu ambazo amezicheza. Na ukizingatia Yanga tokea mashindano haya Champions League, labda kuna watu walikuwa hawafahamu, tokea haya mashindano ya Champions League yaanzishwe, Yanga hajawahi kushinda mechi yoyote. Leo ndo mara ya kwanza tokea Yanga iundwe na shirikisho liunde Champions League, leo Yanga ndo anaanza kushinda mechi ya kwanza.
Unawaambia nini?
Mimi nasema kwamba Yanga wanajionyesha maturity kubwa kwa sababu tayari wanaanza kujionyesha kwamba wao ni wakubwa katika bara la Afrika, ukizingatia kwamba wametoka kutuonyesha kitu kwenye shirikisho, wamefika fainali. Angalia uongozi management walijiwekea malengo ya kufika makundi, lakini sasa hivi wanatamani kwenda robo finali, na lolote linawezekana kwa sababu sasa hivi wanahitaji pointi 6 tu, na leo jioni wanaiombea Belouizdad angalau ifungwe na National au watoke sare ili yeye ajitengenezee mazingira mazuri.
Na unaona Yanga nafasi hiyo nayo?
Of course huu ni mpira. Huu ni mpira, lazima umheshimu mtu unaokutana naye na pia watu ambao wewe unakwenda kushindana nao. Bila discipline kwenye mashindano haya Champions League ni tofauti kabisa na NBC. Lazima uwe na discipline ili uweze kufanikiwa. Lazima uwe na malengo na discipline pia kumheshimu mpinzani ambaye unakutana naye.
Na kuuliza swali la kuhusiana na mchezo wa jana na mchezo wa leo. Unaona ni timu gani imecheza vizuri zaidi kati ya Simba, Yanga?
Mimi nitakujibu kiufundi kwa sababu approach ya Simba na Wydad ni tofauti Yanga na Medeama. Kwa hiyo kila mtu aliingia na approach ya mpinzani wake kulingana na game approach ambayo kocha ameiandaa. Kwa hiyo Simba amecheza kulingana na wapinzani ambao wako nao na Yanga amecheza kulingana na wapinzani ambao wako nao. All in all tunashukuru vilabu vyote viwili. Cha kwangu Simba Sports Club jana wametoka na clean sheet nzuri, Yanga leo wametoka na clean sheet. Kwa hiyo tunaona kabisa katika bara la Afrika tuna timu bora bora Simba na Yanga ambazo zitakwenda kutisha vilabu vingi katika bara la Afrika na pia kutengeneza ligi yetu iwe bora na iwe hata namba 1 katika bara la Afrika.
Nikushukuru, wakumbushe unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel, mshabiki wa Simba mbishi, au unaweza ukanitafuta Instagram naitwa Sam Simba.
Kutoka?
Mimi natoka Kigamboni.
Nikushukuru na nikutakie safari njema.
Asante sana brother.
Asante sana.
Popo.